Hapa ni Rukaramu ambao kidogo ukitazama manjia tulizopita, kwa kweli kama huna imani na mapenzi kwa ndugu zako Waislamu huwezi ukayafanya haya. Ni wangapi ambao wana zakatul fitri ya kwao, lakini kuja kupita katika haya mapori, pengine hatujui tungekutana na changamoto gani njiani, lakini kwa sababu mapenzi yetu, kalma yetu ya kuamini la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, ndio maana tumefika hapa. Pongezi kwako ambao umenikabidhi amana yako ndani ya grupu letu la Al Huda, lakini pia kwa wote ambao wameguswa na wanaendelea pia kuzisapoti harakati. Na hatukufanya video za namna tunavyotoa swadaka hiyo, ni kwa sababu kuhamasisha kwa watu wengine pia. Hatukuyafanya haya kwa sababu ili watu watuone. Allah analipa sawa na nia ya kila mmoja aliyokuwa nayo. Nia yangu ni kuwewe ambao unanitazama pia ufahamu kwamba wako ndugu zako ambao kidogo na kikubwa wanaweza pia kikawafaa. Lakini baada ya hapa tutakuwa tumewakabidhi kiwango cha pesa ambacho kila mmoja anaweza angalau akanunua makaa, kwa sababu baada ya kumpatia mtu maharage, baada ya kumpatia mtu mchele, amini kwamba mtu kama hana atatoa wapi pia kesho asubuhi mkaa, pesa hana, mafuta hana, lakini tutakuwa tumewakabidhi pia kiwango ambacho pengine anaweza akanunua mkaa, lakini pengine pia anaweza akajazia kwenye mafuta. Yote tunafanya haya kama Al Huda. Malengo yetu makubwa ni kumwomba Allah tabaraka wa taala alibariki kundi letu na atuwekee nuru katika haya ambayo tunayoyafanya. Kwa kweli endeleeni kuwa na mshikamano baina yenu, endeleeni kuwa na mapenzi, kwa sababu sisi ni ndugu zenu, lakini kwa sababu ya mapenzi ya Uislamu ndio maana sisi tumewakumbukeni. Tuombeeni dua turudi salama na Mungu atufikishe salama.